Tumeona mapokezi ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda. Kwanza umeupokeaje?
Nimeupokea vizuri na naamini kwamba jinsi alivyokuwa anazungumza mbele ya wananchi hawa atatenda kwa vitendo kwa jinsi tunavyomfahamu. Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo kama mwananchi na unaamini kabisa ujio wa Makonda unaenda kuzimaliza hizo changamoto kabisa na wananchi wa Arusha mnaenda kuishi maisha mazuri?
Ni maeneo mawili. Kama alivyozungumza kuna matatizo mengi sana, hasa ardhi ina shida, migogoro mingi sana. Mimi ni katibu wa ukoo wa Molel Tanzania. Tumekuwa tukishughulika sana kwenye vikao vyetu kwa maana ya Maria, ni katibu wa mzee Lekisongo. Kwa hiyo tumekuwa tukishughulika sana na mambo ya ardhi, yana migogoro mingi sana. Kwa hiyo ninaamini kama alivyoahidi hapo mbele yetu atatekeleza na atapatia majibu. Kwa hiyo na sehemu ya pili ni maji katika maeneo mbalimbali ambayo maji hayakufika sawa sawa. Na nafikiri miradi mingi iko Arusha, kwa hiyo nafikiri ataisimamia kwa jinsi tunavyomfahamu. Ataisimamia vizuri na wananchi watafurahia mambo yake. Ndio.
Kwa umefurahia ujio wa Paul Makonda kama mkuu wa mkoa wa Arusha?
Hata na matatizo yetu mengi mengi, kama mfano kuna viwanja mbalimbali vya mila na desturi zilizoko ndani ya Arusha, mfano Elerai, kuna eneo la tekniko ambayo ilikuwa inajengwa. Mimi naamini kwa kuwa atakuwa amekuja hapa tutafurahia kwa sababu tutamlilia, atatusaidia, na hata jengo la mikutano ya wazee wa ukoo zitajengwa, kwa maana tunanyeshewa wakati mwingine, na kwa kweli waziri mkuu alikuwa kuja pale na nini, atatusaidia kutuunganisha na waziri mkuu, na baadaye hiyo kiwanja kitajengwa kama ilivyoanzishwa hapo mwanzo. Na matatizo mengi madogo madogo. Eneo la Elerai ni eneo la mila na desturi, ni eneo la kufanya mafunzo kwa vijana wa Kimasai. Sasa hilo eneo likiondoka litakuwa sio sawa. Kwa hiyo nafikiri tutamlilia, atatusaidia eneo hilo libaki kama lilivyokuwa asili yake.
Nimefurahi sana na nilikuwa na hamu naye sana. Nilikuwa natamani kusikia amekuja na nini katika Arusha hii. Nimefurahi vile ambavyo nataka vifanyiwe kazi, nimeona vyote amevitilia kipaumbele. Kwa hiyo kwenye hilo nimeona kweli tumepata mkuu wa mkoa.
Ni kitu gani hasa kimekuonyesha baada ya ujio wa Makonda vitu hivi vinaenda kufanyiwa kazi?
Kwanza Makonda sio mtu wa longolongo, ni mtu msema kweli, na akisema kwamba anafanyia kazi, nafanyia kazi kweli. Ameahidi vitu vingi na vingine ameshaanza kufanyia kazi mbele hapa hapa tukiwa hapa. Kuna baadhi ya watu wamewaita na ameshawapa oni. Kwa hiyo kuanzia hapo tunaona kabisa kutakuwa kuna mchaka mchaka, sio tena kutembea kama kinyonga, kuna mchaka mchaka.
Kina mama wa Arusha wamekuwa wakilalamika sana, nimesikia hapa baadhi wanasema issue ya idara ya maji, lakini wengine wanasema issue ya kupigwa, wengine wanasema issue ya familia na vitu vingine vingi ambavyo serikali it's like kama haiwafanyii kazi. Unawaambia nini wanawake wa Arusha ambao wanakutazama hapo kupitia IATV kwa kumpokea Mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Anaambia kina mama kwamba wamepata mtu ambaye atawasikiliza na yale masuala yao ambao walikuwa wanapatia tabu nadhani yatatatuliwa kuanzia sasa hivi. Mimi ni mmoja wapo wahanga wa maji. Kwa hiyo nadhani mpaka hapa tayari nimeshaona matumaini na lile tatizo langu litakwisha. Nashukuru kwenye.
Mimi furaha yangu ya leo ni kutokana na aina ya kiongozi niliyompokea leo. Ndio maana unaona nina tabasamu, nina furaha, maana nina uhakika na amani, nina uhakika na maendeleo ambayo mimi ndio tarajio langu kwa mkoa wangu wa Arusha. Kwanza nitoe furaha yangu kwa kauli ya Makonda mwenyewe mwenye nani mkuu wetu wa mkoa. Iliyonifurahisha zaidi ni kwamba kiongozi wetu ameahidi, amesema ana uwezo wa kuishi kutokana na kufanya kazi kutokana na yeye sisi tunavyotaka. Kwa hiyo anabadilika kutokana na aina ya wananchi wake. Kwa hiyo tukiwa ni wananchi wa amani atakuwa hivyo, tukiwa na vurugu atakuwa hivyo, ataenda na sisi tunavyotaka. Tukitaka maendeleo ataenda tunavyotaka, tukitaka vurugu ataenda na sisi tunavyotaka. Kitu ambacho ndio kimenifurahisha kwamba leo tumemuona, tumemshuhudia kwa jinsi alivyo. Kwanza ni mtu wa Mungu, tumeshuhudia tulivyokuwa tunaambiwa na tunavyomuona kwenye magazeti, tunavyosikia kwenye magazeti, kumbe sio mtu wa aina hiyo, ni mtu wa amani, ni mtu wa upendo, isipokuwa katutahadharisha. Tukitaka awe kama tunavyotaka atakuwa kama tunavyotaka, tusije tukamlazimisha akawa kama tunavyotaka sisi. Twende na uongozi anayotaka kutuelekeza. Hicho ndio ambacho kimenigusa sana, na nimefurahia, sikupoteza muda kuja kumpokea.
Neno moja kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa baada ya kufika Arusha.
Neno moja baada ya kwa mkuu wa mkoa, la kwanza kilio cha watu wa ardhi. Kwa kweli hapo amewagusa watu wa Arusha.
Kilio cha ardhi na alichokisema akisimamia. Kuna watu wanateseka sana kuhusu ardhi, kuna watu wanateseka mno. Kwa maana hiyo asikilize urasimu wa kumuona uwe ni mdogo kwa mtu yote anayeenda kwa swala la ardhi hadi afike kwake. Akiona kwamba hana haki, ule mtu ataambiwa huna haki na ataondoka na swala lake la malalamiko litakuwa limekwisha. Lakini kama watu watakuwa wanarudishwa, nataka kumuona mkuu wa mkoa, mtu anaambiwa hapana, leo hapana. Mwisho wa siku yule mtu bado ataendelea kuwa na malalamiko yake, na kumbe alikuwa hana haki. Ni afadhali aruhusiwe aingie amuone. Baada ya kuwa hana haki ataambiwa moja kwa moja, kwa sababu sio mtu wa kupendelea wala sio mtu wa kuficha. Atamwambia, bwana mzee, hichi unachokidai sio cha kwako, kwa hiyo naomba uridhike na matokeo.